Hello, my name is Graham Shema.
Hello, jina langu ni Graham Shema, nina miaka 10.
I'm 10 years old. I'm the youngest pilot in the world and the founder of Aviation Adventure for Kids.
Mimi ndiye rubani mdogo zaidi duniani na muasisi wa jarida la watoto la vyombo vya anga.
I like being in the air. It just feels like I'm flying
Ninajihisi kama ndege hodari, ninapenda uzuri wa mandhari haya.
Just looking at the beautiful views. I just went to YouTube and searched
Nilienda tu YouTube na nikasoma jinsi ndege hupaa.
how airplanes work.
Kila kitu kilikuwa kwenye video na nilivitazama.
Everything was in one video. Then I searched them separately.
Iliyokuwa ngumu zaidi, ninaweza kusema ni chumba cha rubani.
And yeah. The hardest I would say is the cockpit.
Wajua, unapaswa kuelewa jinsi ndege hupaa, inavyotua.
You know, the cockpit is one place.
Lakini mambo ya nje kama lifti, mbawa, rads na APU na kadhalika yalikuwa mepesi kiasi.
So it was very hard to learn because I'd say you need to know this, this, that, how it lands, how it takes off, all of that. The easy parts were the outside of the plane, the rats, APU, the wings, the rudders, the elevators. The first time, it was quite scary because that time I was still 6 and they couldn't let me touch the controls because they know I was a little, not a little playful, but a little playful.
Lakini mara ya kwanza nilikuwa na woga mwingi. Nilikuwa na umri wa miaka 6 pekee. Hawakuniruhusu kugusa au kubonyeza vidude vya kuendesha ndege kwa sababu walijua bado nilikuwa na utoto mwingi, lakini kwa sasa niko makini.
So now I'm serious.
I've flown with many kids who are excited about flying, but none who is as intentional as he has been.
Naendesha na wengi.
Well,
Unajua watoto hufurahia kuwa kwenye ndege, lakini hakuna mwenye nia kama yeye.
he wants it. He knows what he's into. He knows what he's coming for.
Unajua anachokitaka na anachokitafuta.
The rest are coming for a joyride. And he knows what he's doing. He knows the controls. He knows the flying. He knows the areas. He knows when he's making a turn.
I would say dream big and you can make it.
Ushauri wangu ni uwe na ndoto kubwa na unaweza kuitimiza.
So don't turn yourself down.
Ukijizuia basi utakuwa unajiathiri.
Never turn yourself down. It's actually affecting you, not anyone else, but you.
Si mtu mwingine ila wewe. Enyi wazazi, waamini watoto wenu.
Dear parents, believe in your children. Never put them down.
Msiwazuie kwenye ndoto zao.
Never say you can't do this. Never say that you are a girl, that you can't do this, you can't make it, you can't be a pilot.
Msiwaambie eti hawawezi. Kamwe usiseme wewe ni msichana. Unaweza kufanya tu hili lakini huwezi kufanya lile.
I'm going to support your children, not put them down.
Unaweza kuwa rubani, lakini unapaswa kuwaunga mkono.
I would like to be the first Ugandan to go in space and touch the moon.
Ningependa kuwa rubani wa kwanza wa Uganda kwenda anga za juu na kugusa mwezi.